Kwa sasa anatujuza tu Crispin Otieno ni vipi ambavyo kesi hiyo ipo, ni nani atakuwa anawasili mbele ya mahakama hiyo na wanajitetea vipi haswa kuambatana na kung'olewa macho kwa yule mtoto Sagini katika kaunti hiyo ya Kisii. Crispin.
Na Mugambi, tayari nipo katika mahakama mjini Kisii ambapo ulivyosema wale ambao ni washukiwa watatu katika kesi yake Baby Sagini, yule mtoto mwenye umri wa miaka 3 aliyeng'olewa macho yote mawili yapata miezi 4 iliyopita. Watatu hao hii leo watakuwa wanapata fursa ya kujitetea dhidi ya kesi ambayo iliwasilishwa dhidi yao. Itakumbuka kwamba mpaka sasa ni takriban miezi 4.5 tangu kesi hiyo kutokea ama kuanzishwa rasmi, kwani hii leo baada ya mahakama hiyo kusitisha vikao vyake yapata wiki tatu zilizopita, iliamua kwamba watatu hao wana kesi ya kujibu baada ya kusikiza wale ama witnesses ama wale washahidi dhidi yao, na vile vile kupata kusikia kutoka kwa afisa ambaye amesimamia uchunguzi wa kesi hiyo, ambapo hapo awali pia vile vile walikuwa wamedokeza kwamba katika kikao kilicho fanyika katika kijiji cha Ikuruma kule Marani, Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii, kwa kina ama nyumbani kwao Sagini, ambapo hiyo kesi ilisemekana kwamba hakuna yule shahidi ambaye bado ako chini ya serikali ama chini ya ulinzi wa serikali ambaye alisema kwamba aliyashuhudia yote. Ila kwa sasa tunataka tukuzungumza na wakili wa pande zote mbili, watu waeleze tu mpaka sasa mahali tumefika, kesi hiyo itakuwa ikiendelea kivipi, na mwisho wa siku Wakenya wanatarajia haki kutendeka.
Na asante sana. Na leo tunaingia kikao cha tunaita kwa kilugha ya Kimombo defense hearing. Ni kwamba katika katiba kila mshukiwa ama mtuhumiwa amepatiwa nafasi ya kisheria na kikatiba ya kujitetea. Na kesi ya Pacifica, Rael na Alex ilifika tamati kwa upande wa kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka alileta washahidi na ushahidi stakabadhi alizoleta kotini ilisindikiza koti kuamua kwamba watatu hao washukiwa wako na makosa na watahitaji kujitetea. Sasa leo basi chenye tunaanza leo ni upande wa washtakiwa kujitetea. Watajitetea kwa njia tatu kupitia kwa wakili wao. Leo tuko na mmoja wa wakili wao mbele ya koti. Na ni nini wasaa kitafanyika katika kujitetea kwa washukiwa ama watuhumiwa? Ni ile wataleta ushahidi wao, walete washahidi wao pia, waulizwe maswali na wakili wao pia aulize maswali washahidi wao wenye wataleta kotini. So kwa upande wa sisi wale wa upande wa mashtaka na mawakili wenye tunawakilisha mtoto Sagini, sisi tulimaliza kesi yetu. Sasa leo ni kuanza ile kesi ya hawa wenye walikuwa wameshtakiwa na wamepatikana na kosa yenye watajibu, ndio mahakama ikuwe na nafsi ya kutoa uamuzi.
Asante sana. Naye ndio huyu hapa wakili wake watatu hao wale ambao ni washukiwa. Hebu tuambie tutarajie nini?
Asante sana. Leo ni siku ya washukiwa. Jina naitwa Magara, ni wakili ya washukiwa watatu. Leo ni siku yao kujitetea. Kumbuka kuwa hawana hatia hadi koti iamue. Kwa ushahidi umetosha na wako na lawama. Lakini kwa leo ni siku yao kujitetea. Sheria inasema lazima wapewe nafasi yao pia kujitetea, watoe ushahidi ya kupinga ule ushahidi wa serikali.
Shukrani sana. Asante. Na Mugambi, ulivyosikia hapo ni mawakili kutoka pande zote mbili, upande wa mashtaka na vile vile upande wa wale ambao wanatarajiwa upande wa mashtaka na vile vile upande wa wale ambao Wanatarajiwa kujitetea mbele ya mahakama hiyo. Kwa hivyo utakumbuka kwamba hapo awali tulikuwa tumesikia kutoka kwa yule afisa ambaye amesimamia kesi hii akisema kwamba kuna mmoja ambaye pia anajulikana kama ama mchumba wake Ochogo ambaye alielezea mahakama kwamba hiyo siku usiku huo wa tarehe 13 tarehe 14 waliweza kuona mmoja wa washukiwa hao ambaye ni Ochogo akiwa amerejea nyumbani na damu mikononi. Kwa hivyo ni kesi tu ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu sana, na itakuwa tu ni vizuri tu kuwapa masikio na vile vile kuelezea tu Wakenya kile ambacho watatu hao watakuwa wakielezea mahakama siku hii ya leo. Itakumbuka kwamba watakuwa wakifika mbele ya mahakama, watakuwa wakifika mbele ya hakimu mkuu mkazi Christine Ogweno. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa. Mugambi, kwako tena studioni.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa hilo. Tutakuwa tunasubiria hapo baadaye tuone.